Leo ilikuwa miongoni mwa siku muhimu za Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kutimiza baadhi ya majukumu yake kwa niaba ya Inspekta Jenerali wa Polisi Afande Inspekta Jenerali wa Polisi Afande Nyakoro Simon Sirro. Wote tunakumbuka tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2021 mtaa wa Kenyatta kulitokea tukio kubwa ambalo kwa mtizamo wa jinsi ilivyokuwa lingeweza kutokea madhara makubwa baada ya pale kama lisingedhibitiwa haraka. Baadhi ya silaha ziliporwa na mhalifu aliyekuwa na viashiria vya kigaidi. Askari wetu watatu na mmoja wa kampuni ya ulinzi binafsi walipoteza maisha, lakini askari wetu wengine walijeruhiwa na baadhi yao umewaona hapa. Lakini walikuwepo askari wengi pale, wote walifanya kazi nzuri, lakini wapo waliofanya kazi nzuri za ziada zaidi ya wale. Askari hawa miongoni mwao walikuwa ni askari 11 ambao kwa mamlaka ya kisheria za uendeshaji wa Jeshi la Polisi Tanzania, Afande Inspekta Jenerali wa Polisi amewapa zawadi za vyeti vya ujasiri, lakini pia na zawadi ya pesa kwa kadri alivyoona inafaa. Ndugu zangu wananchi, tukumbuke kazi ya askari polisi ni miongoni mwa kazi ngumu, tofauti na watu wanavyozitizama. Ukiangalia katiba, jukumu alilopewa askari polisi ni kubwa la kupita kiasi, la kuwalinda wananchi pamoja na mali zao. Kuwalinda wananchi wakiwa ndani au nje ya nyumba zao, ndani au nje ya ofisi zao, mahali popote walindwe, lakini pia na mali zao. Jukumu hili tafsiri yake ni nini? Askari polisi anakula kiapo, wakati mwingine kutokea yale yaliyotokea. Askari polisi mmeshuhudia wakipoteza maisha, si hali ya kawaida. Ukielewa point A, watu wanapiga risasi, pamoja na jukumu lako ukaamua kufa kwa ajili ya watu wengine, si kazi ya kubeza, si kazi ya kuitafsiri kirahisi rahisi kama baadhi ya watu wanavyofanya. Moja ya haki ya msingi za kikatiba ni kila mtu kuishi, lakini askari polisi yuko tayari kufa kwa ajili watu wengine waishi. Askari polisi walipambana kuhakikisha kwamba madhara makubwa zaidi ya yale yaliyotokea hayatokei. Nani ambaye hafahamu kama yule mhalifu angeondoka na zile silaha zilizokuwa na magazini mbili, risasi 60 na risasi zingine alizokuwa nazo, nini kingefanyika? Mimi binafsi, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, nawapongeza askari wa polisi walioshiriki wote wa vitengo vyote kwa kazi kubwa ya weledi walioifanya, kwa sababu kama ingekuwa ni kazi ya ovyo ovyo kama watu wanavyobeza, au zingekuwa kazi ambazo hazina weledi, watu zaidi ya kile kiwango mlichokiona wangekufa. Wangekufa raia wengi pale kama risasi zingepigwa ovyo ovyo na askari ambao walikwenda kupambana pale. Na jinsi mlivyoona tabia ya wananchi wakisikia matukio wanavyojirundika, walivyokuwepo na magari mbalimbali, ni dhahiri kungekuwa na vifo vya wananchi wasio na hatia tofauti na hali tulivyoiona. Kwa hiyo nawapongeza sana askari hawa baada ya Afande Inspekta Jenerali wa Polisi Afande Simon Akoro Sirro kufanya kile alichokifanya. Niendelee kuwatia moyo wale askari wetu majasiri ambao wameumia wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu kama mmevyowaona pale baadhi yao. Lakini niendelee kuzitia moyo familia za askari waliopoteza maisha kwa niaba ya kulinda watu wengine. Hizo ndiyo kazi za uaskari. Natoa maelekezo ya kikazi. Vita dhidi ya wahalifu. Narudia, vita dhidi ya wahalifu kanda maalum ya Dar es Salaam inaendelea. Tutazifuata sheria wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu, lakini hatutatoa nafasi kwa mhalifu ambaye hajitaki kuifanya kazi ya kihalifu kwamba ni kazi rasmi. Narudia, vita dhidi ya wahalifu kanda maalum ya Dar es Salaam inaendelea. Kilichofanyika tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2021 ni chachu ya kuendeleza mapambano dhidi ya wahalifu wa aina mbalimbali. Tutaendelea kushirikiana na vyombo vingine vya dola, lakini na wananchi wema ambao wamejitolea kutupa taarifa mbalimbali kuhusiana na wahalifu. Na zawadi ambazo zilitangazwa na kuahidiwa na kanda maalum ya Dar es Salaam kwa mtu yoyote mwenye taarifa za kweli. Narudia, mtu yoyote mwenye taarifa za kweli za majambazi, wahalifu wanaotumia unyang'anyi wa kutumia silaha, taarifa za kweli, na taarifa hizo ziwezeshe kukamatwa kwa mhalifu akiwa na silaha ile, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litatoa shilingi milioni 2 pale pale kwa mtoa taarifa, na litaendelea kuahidi kutunza siri za mtoa taarifa hiyo. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litatoa shilingi milioni 2 kwa mwananchi yoyote atakayetoa taarifa za kweli. Napiga mstari pale, taarifa za kweli. Taarifa hizo ziwezeshe kukamatwa kwa mhalifu wa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Lakini pia tupate silaha ile, tutampa shilingi milioni 2 za Kitanzania pale pale kwa siri, na hatutamtangaza. Naendelea kuwashukuru kwa ushirikiano mkubwa mnaotupa Watanzania, hasa wakazi wa Dar es Salaam, ili kuendeleza vita vya kuchukia vitendo vya kihalifu. Kwa ujumla hali ni shwari, hali ya usalama imetengemaa katika kanda maalum ya Dar es Salaam, na leo ilikuwa ni miongoni mwa siku muhimu sana kwenye kanda maalum ya Dar es Salaam. Utakumbuka tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka huu pale kwenye mtaa wa Kenyatta yalitokea matatizo makubwa, matatizo ya kupoteza maisha ya Watanzania ambao walikuwa ni askari polisi. Unajua, moja ya haki ya kikatiba katika nchi hii ya mwananchi wa nchi hii ni kuishi, lakini wale watu walipotezewa haki yao ya kuishi bila sababu yoyote na moja ya mhalifu. Kwa hiyo ilifanyika kazi kubwa ya ziada pale, na kusema kweli, miongoni mwa askari waliofika eneo lile, kama unakumbuka, walifika askari wengi sana, wote walifanya kazi nzuri, lakini wapo watu waliofanya kazi kubwa ya ziada zaidi ya wengine.
Tunaona askari 11 leo wametunikiwa vyeti na fedha taslim. Pengine kuna waliopoteza maisha katika tukio hilo. Jeshi la polisi tamko lao ni lipi?
Ni dhahiri askari walipoteza maisha, na umeona wamepoteza maisha kwa ajili ya Watanzania, hasa wa Dar es Salaam. Mtu amekubali kufa kwa ajili ya mtu mwingine ambaye sio dada yake wala sio mama yake wala sio shangazi yake wala sio babu yake. Huu ndio uzalendo. Kazi ya jeshi la polisi na askari wake ni kubwa, tofauti na watu wanavyofikiri.
Risasi zinalia, askari anakwenda kwenye risasi. Kwa hiyo wale wanaosomea masuala ya psychiatric, unaweza ukasema labda hawa watu ni wetu, hawana akili. Hakuna mtu mwenye akili nzuri anaweza akajipeleka kwenye risasi, lakini askari polisi walikuwa tayari kufa kwa ajili ya wananchi ili yule mhalifu asiweze kutoka eneo lile. Kwa hiyo ni kazi kubwa, na afande jenerali wa polisi, Inspector Jenerali wa polisi Afande Simon Nyakoro Sirro amewatambua kimaandishi kwa kuwapa hati ya ujasiri pamoja na zawadi askari wale 11 ambaye walituwakilisha wengine wote tuliofika eneo lile.
Tunaona jeshi la polisi limeendeleza kutoa matamko namna ya fedha zitatolewa pindi matukio ya kihalifu yatakapogunduliwa katika maeneo mbalimbali. Wito wako kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam namna kuhakikisha tamko hilo linaendelea kuwekewa mkazo.
Mtizamo wa kisayansi wa kushughulika na matendo ya kihalifu ni kuzuia matendo ya kihalifu. Sisi tunataka tuzuie matendo ya kihalifu. Hatufurahi matukio yatokee ndio tuende kwenye upelelezi. Tunataka tuwajue wahalifu, tuwazuie kabla hawajatenda vitendo vya kihalifu. Ndio maana tunahimiza kutoa taarifa za kihalifu ili sisi tuwakamate kabla hawajatenda vitendo vya kihalifu. Na huo ndio mtizamo wa management ya kijeshi ya kanda maalum ya Dar es Salaam kama unavyoona hapa. Huo ndio mtizamo tumekubaliana, tuzuie vitendo vya kihalifu, sio kwenda kuvipeleleza baada ya matukio kutokea.
Wito wako kwa askari polisi katika maeneo mbalimbali.
Waendelee kuzingatia sheria, kanuni na utaratibu wa jeshi la polisi, maadili ya jeshi la polisi, kujiepusha na vitendo ambavyo vinakiuka maadili ya utendaji wa jeshi la polisi, ili tuendelee kujenga imani kwa wananchi na kazi yetu iwe rahisi.
Afande, kwa heshima kubwa naomba nimsome jasiri huyu E 5643 Sergeant Mashaka wa kikosi cha kutuliza ghasia kanda maalum ya Dar es Salaam.
Wewe ni mmoja wa askari polisi walioshiriki kwa mafanikio makubwa siku ya tukio tarehe 25 mwezi wa 8 2021 katika kupambana na kudhibiti mhalifu aliyekuwa na silaha na viashiria vyote vya kigaidi huku akiwa na silaha mtaa wa Kenyatta karibu na ubalozi wa Ufaransa katika mkoa wa kipolisi Kinondoni, Dar es Salaam. Kwa kutambua ufanisi wako katika kudhibiti mhalifu huyo na kuzikomboa silaha mbili zilizokuwa na magazini mbili alizozipora na pisto yake, Afande Inspekta Jenerali wa Polisi Tanzania Simon Nyakoro Sirro anakutunuku hati ya ujasiri ya Jeshi la Polisi Tanzania pamoja na shilingi 500,000 fedha taslimu.
Asante sana afande, asante sana afande. Anayefuata namba H 61 68 PC Juma toka FFU kikosi cha kutuliza ghasia kanda maalum ya Dar es Salaam. Afande, karibu.
Wewe ni mmoja wa askari polisi walioshiriki kwa mafanikio makubwa siku ya tukio tarehe 25 mwezi wa 8 2021 katika kupambana na kumdhibiti mhalifu aliyekuwa na viashiria vyote vya kigaidi huku akiwa na silaha mtaa wa Kenyatta karibu na ubalozi wa Ufaransa katika mkoa wa polisi Kinondoni, Dar es Salaam. Kwa kutambua ufanisi wako katika kumdhibiti mhalifu huyu na kuzikomboa silaha mbili zilizokuwa na magazini mbili alizozipora na pisto yake, Afande Inspekta Jenerali wa Polisi Tanzania Simon Nyakoro Sirro anakutunuku hati ya ujasiri ya Jeshi la Polisi Tanzania pamoja na shilingi 500,000 fedha taslimu.
Asante sana afande.
Section sawa. Kamishna ondoka. Asante, tuende kwenye eneo.
Awi.
Haya hapo.
Haya twende. Haya twende.